Kitu kingine, mfano kama Diamond alisema anaamini mimi ni mtu smart, kwa nini nimepiga makofi kuunga mkono swala la Steve? Nimejishushia sana. Nimejishusha, nimeweka heshima muda mrefu, imeshuka. Heshima yangu haiwezi kushuka kwa maamuzi. Heshima yangu inaweza kashuka kwa maamuzi ambayo sio ya msingi baada ya utendaji wake kufanyika. Sijui umeelewa vizuri. Mimi naweza nikamchagua mtu ambaye hafai. Hiyo haipelekei heshima yangu kushuka. Mimi nikimchagua mtu ambaye hafai na kaenda kufanya kazi na kaonekana hajafaa kweli, heshima yangu.
Tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapa kilikuwa ni kikao cha dharura kabisa ambacho mwanamuziki Fid Q aliweza kuitisha na wasanii wengi waliweza kufika hapa, kina Mwana FA na wengine kwa ajili ya kupata mwafaka wa jambo hili. Kitendo cha mwanamuziki, kitendo cha mwigizaji Steve Nyerere kuchukua wadhifa kwenye shirikisho la muziki. Fid Q tupo naye hapa kwa sababu mambo mengi yalizuka kwenye mitandao, lakini pia mwenyewe mwanamuziki Fid Q alisemwa vibaya sana kwenye mitandao. Atuweke sawa kidogo kuhusu hili bwana. Kwema?
Bana, kwema, mambo vipi?
Salama kabisa, pole.
Pole ya. Hii ni sehemu ya kazi, ni majukumu yetu sisi kama viongozi. Tumeupokea uongozi, kwa hiyo unakuja na changamoto zake. Ameteuliwa mtu au tumeteua mtu, ameleta ukakasi kwa baadhi ya watu, ameleta furaha kwa watu wengine. Umeelewa? Tukasema kibinadamu sisi ni waungwana. Shirikisho ni la waungwana, shirikisho lipo kwa ajili ya vyama vya wanamuziki. Kuliko kukaa na kusikilizana mitandaoni, watu wanatuma vitu vya mitandaoni na nini. Pengine tunaweza kuwa tunaongea na robot. Tuitane, tukae chini, tuonane uso kwa uso, tuongee. Ndio leo tumeitana, tumeongea. Nashukuru watu wamekuja. Mkutano ulikuwa wa amani. Na watu wametoa nasaha zao jinsi ambavyo wanaona mchakato mzima unavyotakiwa kuwa na namna ambavyo wao wangependa uwe. Kwa hiyo kuna wengine wamesema kwamba hawamtaki tena, kuna wengine wamesema kama hawa watu hawamtaki basi watupe sisi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa maana yake bado kuna mgawanyo ule ule. Kuna ambao hawamtaki na wanaomtaka. Wale ambao wamesema kama nyinyi hamtaki basi tupeni sisi, waliongeza na pointi moja juu yake. Wakasema kwamba kama wangekuwa ni wao ndio wamelalamika mitandaoni, ili shirikisho lilivyokuwa lina upendeleo kwa wasanii wa Bongo Flava, lisingewaita kwenye kikao. Kitu ambacho kiukweli mimi kama katibu mkuu wa shirikisho kimenichoma sana moyoni, kwa sababu kimepelekea nione kwamba kumbe shirikisho huko nje lina picha ya kwamba lenyewe liko busy na Bongo Flava tu. Lakini shirikisho hili ni lipi? Shirikisho hili ni muunganiko wa vyama tofauti tofauti. Kuna chama cha Bongo Flava ambacho kinaitwa TUMA, Tanzania Urban Music Association, kuna chama cha Injili, kuna chama cha dance nchini, kuna chama cha rumba, mziki wa asili, na mengineyo na vyama vingine. Sasa hii biasness ya kwamba sisi tunaonekana tu kwa ajili ya wao, hiki ni kitu ambacho binafsi kimenistua tena upya. Lakini hawa hawa pia nao ni wengi wengi sana. Sema tu sio wasemaji sana au watumiaji sana wa mitandao ya kijamii, lakini wana vikundi vyao, wako very strong, wana misimamo, wakiamua kwamba wanataka hiki, wanataka ambacho wataki hawataki. Wao mara nyingi ndio waga wahudhuriaji wa vikao hivi, sio wasanii wetu wa Bongo Flava. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii imepelekea watu kuweza kujitambua kwamba kunapokuwa kuna vikao vya maamuzi ni vyema kwa wanahudhuria na wao wanaamua, kwa sababu hatuwezi kuwa kama watoto tunakaa katika vikao vya maamuzi alafu watu wanakuja wana strike kwamba hatumtaki, tunarudi tena tunakaa kama bodi kuchagua mwingine. Hatuwezi kuwa hivyo, huo sio uongozi. Umeelewa vizuri? Bodi ilikaa ikaona kabisa kwamba Steve ana vigezo vya kuwa msemaji. Msemaji kwa maana ya mhamasishaji tu. Kwamba Steve, wewe kuna swala hili na hili na hili, naomba uongee hivi na hivi na hivi. Asante, kawaambie huko. Anaenda anaongea mwenyewe kwa sababu ni mtaalamu wa maneno, upangiliaji wa maneno yule. Sio kila mtu ana skills za kuongea mbele ya hadhara ujue. Hii kuongea mbele ya hadhara kuna wengine wanaenda kusomea kabisa. Viongozi wengi kama mna taarifa huwa wanapelekwa sehemu wanasomea namna ya kutoa speech au kuongea na kadamnasi na vitu kama hivyo, mjue. So kila mtu anacho. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna wengine wana uwezo tu, unaweza kumwambia neno dogo tu ABC, yeye akaangalia namna ambavyo ataenda mpaka kwenye Z, lakini anarudi kwenye ABC mule mule. Sijui umeelewa. Kwa hiyo bodi likampitisha. Ushahidi upo. Watu wamepiga signature, kikao kimefanyika, bodi ya filamu. Watu wamekubaliana kwamba ni mtu sahihi, kaondoka. Tumemtangaza kwamba kapita, kateuliwa. Yakatokea kutokea, yakazuka kuzuka, watu wamelizua, tumejikuta mpaka leo tuko hapa.
Kuzuka kwa hayo maneno mengi kwenye mitandao ama baadhi ya wanamuziki wengi wamezungumza sana ni kwamba kuna utofauti kwa sababu Steve Nyerere ni mwigizaji na amechukua wazifa kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Hapo kama kuna vitu viwili tofauti hivi kama kula ndani, hii nayo ndio kidogo imeleta gumzo sana kwamba Steve Nyerere ni mzoefu sana kule kwenye Bongo Movie, lakini kwenye muziki huku kama ni mgeni sana, ndio maana watu wamezua sana maneno huko.
Ambacho watu wengi wanasahau ni historia ya Steve. Steve alianza kama dancer, asha dance pale kwa Macheni enzizo, akaja kuwa mpaka mwanamuziki, akaanza kuwa anaimba sisi na Twanga Pepeta huko, umeelewa vizuri. Akabadilika akawa ni mtu sasa ambao anasherehesha katika hizo event. Katika event yeye anachekesha watu, ngoma zinaendelea, umeelewa vizuri. Lakini pia kingine ambacho watu hawakifahamu, Steve ni mwanachama wa Chamudata na kadi ya wanachama hai, umeelewa vizuri. Na ni mtu ambaye maisha yake yote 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 unajua wewe, ukikutana naye katika starehe zake usiku, lazima yuko na msanii, kama sio wa masuala hayo ya dansi au rumba au lingala basi ni mwingine, lakini huwa yupo siku zote. Ashapitia huu msoto kama msanii katika kujitafuta yeye mpaka kuja kuwa huyu mtu aliyopo sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua msoto wa wasanii, ni mtu ambaye anajua wasanii wanaishije especially mjini na maisha yao na vitu vingine na vitu kadha kadha. Kwa hiyo sikuona kama kuna mantiki kwenye kumbeza kwamba huyu hata hajui matatizo ya wasanii. Matatizo ya wasanii anajua. Na kauli yake mbiu ni moja tu, hataki sanaa igeuke ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Yeye kalenga kwenye maskini. Nilimsikia anajua katika redio moja anasema kwamba anashangaa kuona kampuni za bia zinaenda kumlipa mwenye baa, alafu mwenye baa ndo analeta msanii perform. Zamani kampuni za bia zilikuwa zinapeleka hela kwa msanii, anachagua venue, anafanya performance. Mziki kama wa dance au taarabu saizi umefikia hatua umeshuka kiasi kwamba kiingilio imekuwa kinywaji. Anaamini unaweza ukarudishwa ukatengenezwa sahihi na watu wakawa wanalipa kiingilio. Umenielewa vizuri? Anaamini hivyo. Lakini huku tunakoenda inaenda kufa. Kwa hiyo kwa hesabu ndogo tu, hakutaka kuja na hesabu za sijui 15 mara bilioni 3 toa 4 jumlisha 8 sijui ngapi. Kuja na hesabu ya 1 jumlisha 1 tu ambayo ni 2, sio 11. Kwa nini hawa watu wakawa wanalipia kiingilio saizi hawalipii, wanaingia kwa kinywaji? Na kwa nini makampuni makubwa wanaona bora kumuempower mwenye eneo